Unaweza ukasema kwamba wewe mbona unaniletea mieyusho kama hii, wewe vipi wewe, unajua zile inakuwaje, unanipigia pigiaje simu au vipi bwana? So leo kwenye mieyusho yani tunamweyusha nani?
Don Masha.
Don Masha, Masha Love, au sio? Sasa itakuwaje?
Masha.
Naongea na nani?
Ah, kweli.
Sina namba yako, namba yako imetoka namba tupu. Nimekwambia simu yangu kubwa imeizima, laini nimeweka kwenye simu ndogo. Kwa hiyo unaweza ukajielezea kama huwezi pia wewe ndio unashinda na mimi. Naweza nikablock nikakata simu.
Ah, sasa hapo ukinikatia simu na kuniblock unakuwa sasa kama yaani unanionea.
Kwa hiyo siwezi kuongea na mtu ambaye simjui cha kwanza. Kwani kujitaja tu kusema mimi mtu fulani kuna shida gani wakati nishakwambia?
Ndio maana nikasema pia ukiniblock utakuwa unaniona. Nataja jina, mimi sijakataa.
Nani?
Aleni.
Nani?
Aleni.
Aleni ndo nani?
Aleni mdogo wake Stukizi.
Eh?
Aleni mdogo wake Stukizi.
Mimi sikujui.
Na nilichukua namba yako kwa kaka, nilivyoona mimi nikachukua namba yako akasema nitakupigia baadaye.
Umeona hapo? Sasa wewe umechukua namba yangu, mimi umenipigia unaniambia namba yako umefuta. Una mazoea na mimi, mimi nakujua.
Hapo kweli nimeleta mazoea, nisamee basi.
Sasa ulivyokuwa unaangalia mimi nakujua na namba yako nimeisave. Alafu mimi niko na mwanamume wangu hapo unataka kunigombanisha au?
Nilijua labda kaka aishakuelezea labda kuhusu mimi kwa sababu kuna siku nilimwambia.
Kwa nini usingejielezea? Wewe umepiga simu kwangu ni mara ya kwanza ndo unanipigia. Unajing'ang'anisha alafu wewe ni mwanamume na simu yangu iko display. Unataka kunigombanisha na ndoa yangu au?
Da, nisamee basi, naomba hata niongee na anko nimwambie tu ni mimi, sije ikawa vibaya.
Ah, ulikuwa una shida gani?
Nilikuwa nasema dada, na shida hata sijala mimi, yani sijala.
Yaani wewe haujala mimi ndio. Siku hizi producer mkubwa na nikakako siku hizi. Siku hizi sina kusaidia hela kula.
Yaani dada, yani acha tu mimi nitafanya. Na unajua yani sijui. Ndio maana nikasema ngoja nikupigie.
Eh?
Hajanipa ni hela, sijala chochote zaidi.
Yaani hajakupa hela kivipi wakati kakako anafanya kazi ndugu yangu anasema kusaidia hela kula?
Kaniambia ananipa kila siku na mimi sijapata mchongo wote hapa da.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Tampigia Stukizi.
The number you're calling is busy. Please try again later.
Ndio.
Niambie.
Ehe.
Sasa hivi unamjua hivi kuna dogo amenicheki hapa anasema anaitwa Aleni mdogo wake Stukizi, unamjua eti?
Eh. Yaani nimetoka kumblock sasa hivi, amenipigia simu, ameniambia kwamba yeye ana matatizo. Yaani kwanza mara kwanza akanipigia akaniambia unanijua umefuta namba yangu. Umeona, nikaa nimepanic. Nikakata simu yake. Nikamwambia mimi nibadilishe hapa simu yangu iko, yaani line yangu iko ni simu ndogo.
Ndio.
Nikakata simu, baadaye kapiga tena ananiambia naomba hela kula. Nikamwambia Stukizi ni producer mkubwa anafanya kazi anashindwa kukupa hela kula. Kwani amekupigia na wewe?
Kanipigia simu hapa anasema oh, mimi nimepewa namba na Masha Love. Sasa nasema Masha Love tena inakuwaje tena? Tunatoa namba ovyo tena ndugu yangu.
Huyo mtu ni kichaa.
Wewe mjui?
Yaani subiri nimpigia.
Hapo.
Halo.
Ndio dada.
Wewe uko sawa kweli? Mimi nimekupa namba wewe, nimekupa namba mo mimi wewe.
Yaani dada, nimekupigia hapo dada, nimekupigia hapo kao upokei, kwa unatumika je, inaniuma kweli.
Hujanipigia mimi simu sasa hivi kuniomba hela kula wewe. Umempigia simu Mosanya, umesema mimi nimekupa namba ya Mo. Wewe unanijua mimi una mazoea na mimi?
Si niliona mtandaoni kwamba bwanako ni Sanya, nikaamua nianze naye.
Wewe una akili wewe?
Kwa nini?
Umetumwa eh?
Sijatumwa kokote Masha, na njaa.
Ngoja ni kwa hiyo na maana kila kitu unachokiona mtandaoni unakiamini. Una ushahidi gani kama bwanangu huyo Mo?
Mimi nimeona tu Wasafi walipandisha hiyo taarifa.
Sasa kama umeona umetaarifa ina maana mimi na namba yako nimechukua namba nimekupa namba ya Mo.
Mimi hii nilichukua kwa Stukizi kwa kaka, lakini ya Motown nilikuwa naye kwa sababu nilishakutana naye kwenye tamasha nikamuomba.
Wewe una afu sikiza nikwambie kama umetumwa.
Wewe si umesema mimi ndo umesema Masha Love ukakupa namba yangu?
Haya, msikilize.
Kaka, nani huyu anaongea, Sanya au nani?
Huyo ni Sanya anaongea hapo anakusikia. Yaani umeumbuka vibaya mbwa.
Kumbe mko wote.
Tuko wote hapa.
Mimi ni Sanya, niambie wewe si umesema namba amekupa Masha Love au sio wewe? Wewe si ndo umenicheki hapo ukasema namba amekupa Masha Love.
Sasa nisingefanya hivyo, usingenielewa kaka, ilikuwa ni njaa tu.
Hivi ngoja nikuulize swali. Wewe ni mtu gani ambaye unasumbua watu? Alafu sikiza nikwambie, sitaki mazoea yako ni simu yangu. Mimi mwenyewe saizi nina mastigma yangu kichwani nimechanganyikiwa, umeelewa? Mimi hapa njia ina nyuma na sina mtu wa kumwambia anipe hela kula. Umeona nimehangaika hangaika kuchukua namba zatu kuwapigia simu. Kwa nini unipigie mimi simu? Yaani unisumbue unataka hela kula.
Dada, maisha haya, maisha hizi ni njaa tu, hizi ni njaa tu.
Stukizi ni producer mkubwa anashindwa kusaidia elfu 10 ukale.
Kama ungekuwa una hela
Sasa kama njaa mimi nafanyaje? Haya, okay, tufanyeje? Yani kama mimi yani mimi nifanyeje?
hapo, kama una hela kwenye simu nitumie hata 5,000.
Kuna tena koma.
Usinifanyie hivyo Masha.
Wemo huyu atakuwa ni kichaa tu, ni watu wale ambao wa mikoani wasumbufu, wanachukua namba za watu kwenye mitandao wanawapiga simu kuwasumbua.
Da, ndo maana nikashangaa sema ah, toka lini na mimi nakujua ukogo hivyo bwana.
Anapiga nikajua ananipigia.
Anasemaje kwa nini mwenyewe yani amekupigia simu anataka nini yani?
Kapiga simu, nisikize nikwambie kitu kimoja.
Ya.
Mimi mwenyewe nimeamka hapa nina mastigma yangu, nimechoka sasa hivi na mambo mengi katika kichwa changu.
Ya.
Anaanza kuniambia yeye ana njaa. Kwanza kapiga sio mstaarabu, nilikuwa naweza kumsaidia hiyo 10,000. Wala sio shida za kujidanganya tangu ina hela. Nilikuwa naweza kumsaidia, lakini siwezi kumsaidia sababu mtu nimemwona ni mpumbavu. Kwanza kashapiga mara kwanza akaniambia yani kama vile design ananijua. Na mimi nikaingia kweli kingi, nikajua huyu ananijua. Mara kapiga, nikapiga tena simu anasema mimi ndugu yake na Stukizi. Sasa sawa, ndugu yako na Stukizi ni producer mkubwa, anashindwa kumsaidia kula.
Ya. Ah, si ndio hapo ndugu yangu. Sema kama ngoja kama wasikia kama unamtumia hata 5,000 akale tu asikusumbue, maana anaweza akawa atakupigia simu kila muda sasa.
Haya, kwa sababu umesema acha mimi nimsaidie, namtumia hiyo sana mpaka kwenye simu tu. Yaani kwa sababu leo Ijumaa na nimetoka kuswali, itabidi nitoe hiyo misadaka uomba Mwenyezi Mungu.
Basi mtumie kama umetoka kuswali ndugu yangu, na mtu kakupigia simu baada ya kutoka kuswali, inaweza ikawa kweli ana shida.
Tatizo mimi pia na mawazo yangu Mungu bwana, mambo ni mengi sasa hivi unakaa unazidi kuwasikiliza watu hao wasumbufu.
Wewe mtumie 5,000 tu akale, au mtumie hata 2,500, sasa 2,000, 3,000 tu hata 2,000.
3,000 anapata chips mayai, namtumia 3,000 tu.
Na
Namba yako ni ya Tigo ya Airtel, nimekuonea huruma nikutumie.
hii ni Airtel, nashukuru sana.
Aya, nakutumia 3,000, utakula 2,500, utakula chakula.
Sema umenitukana kwa nini lakini?
Hauna heshima, ndio maana nimekutukana kwa sababu nimekuona wewe ni chizi. Utaona akili, unataka kuomba msaada, umeniomba mimi msaada, unaanza kuniambia kama yani unaniingia kama unanijua. Wewe unanijua mimi wewe?
Nakujua dada, nakuona kwenye mtandao kila siku.
Sasa unijue, yani ukisema mtu unamjua, unamjua hadi mwili wake.
Tena
Umeelewa? Anaonijua mimi hadi mwili wangu ni mwanaume wangu ndo ananijua. Wewe unijui, unaniona mimi mtandaoni.
basi
Acha ujinga katika akili yako. Ukiwa unaomba msaada, omba msaada usaidiwe. Na kwa sababu leo Ijumaa ndio maana kutumia hiyo hela, wala nisingetuma.
nashukuru sana. Nakupigia baada ya kuipata.
Halo.
Nakupata, nimeipata hapa shilingi 4,000.
Sasa mpigie na muutani uache kumuomba hela muwa watu, umenielewa? Mwambie Masha amenitumia 4,000 hapa ya kula. Hapo ukitoa unanunua chipsi mayai na unanunua na nani na maji ya kunywa unashiba.
Kachumbali niweke nisiweke?
Hiyo ni mpumbavu.
Au sio bwana?
Here we go.
Fresh Weekend.